Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Wameweza kushuhudia sasa hivi wameweza kurejea katika nafasi yao ile baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa vikwazo vingi ambavyo walikuwa navyo. Sasa hivi wako fiti kweli kweli. Umeweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakizidi kung'ara kwa raundi 5. Umeweza kushuhudia wakiweza kuondoka na ushindi wa pointi 3 kwa kila mchezo na kuweza kusimama kileleni kwa alama 15. Sasa unafahamu pia maboresho kikosi cha klabu ya Young African ilivyoweza kufanyika. Umeweza kushuhudia wachezaji wa kimataifa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku safu ya ushambuliaji ikiweza kuimarishwa tofauti na msimu uliopita, msimu wa 2020 21, ukiweza kushuhudia mfungaji tu alikuwa na magoli 8 ambaye ilikuwa ni Yacouba Songne ambaye ndo aliweza kuwa ni mfungaji kwenye upande wa klabu ya Young African, kitendo ambacho kilikuwa kihuzunisha mashabiki wa klabu ya Young African kwamba walikuwa wakishinda goli moja tu na goli lenyewe huenda kaweza kafunga beki ama kiungo wa kati. Sasa unafahamu pia ubora wa Fiston Mayele, unafahamu kwamba toka alipoweza kuwasili ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ameweza kuja kuleta matumaini makubwa kwamba msimu huu wanayanga wanaweza kupata ubingwa ambao walikosa takriban kama misimu minne mfululizo. Sasa unafahamu pia Mayele ameweza kumweka paka benchi, nazungumzia kipenzi cha wanayanga, walikuwa wajua kwamba yeye ndo atakuja kuwa tegemeo bwana Elitieli Makambo, lakini ikawa ndivyo tofauti. Sasa story kubwa ni TFF yampongeza Mayele baada ya kuweza kuweka rekodi hii kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakuna ambaye aliwahi kufanya, yeye ndo amekuwa wa kwanza. Sasa ngoja nikusomee rekodi ambazo ameziweka Fiston Mayele na kuwa mshambuliaji wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu kwa raundi hizi za tano, raundi hii ya tano. Unaambia kwamba michezo yote amecheza michezo 13, ameweza kufunga magoli 9, unaona bana, na assist 2. Kwenye michezo ya kirafiki amecheza michezo 7, ameweza kufunga magoli 6 akiwa na assist 1. Unaona bana, kwenye michezo ya mashindano hapa kuna ligi kuu pamoja na ngao ya jamii, kwenye michezo ya ligi kuu na ngao ya jamii amecheza michezo 6 akiwa na magoli aliyoweza kuyafunga, ana magoli 3 akiwa na assist 1. Kwa hiyo kitu hichi kimeweza kuwafanya mpaka TFF akaona kwamba huyu mshambuliaji kweli anastahili kuweza kupewa pongezi kwa kile ambacho amekuwa akiweza kifanya, kwa sababu ameleta changamoto ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia kwa kila mchezo ambao amekuwa akicheza, amekuwa akiweza kuondoka na assist au ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kutikisa nyavu za timu pinzani. Kumbuka ligi kuu Tanzania bara inarejea na Yanga atakuwa na Namungo, basi utaweza kushuhudia, je, ataendeleza ule ubabe wake kuweza kuwaweka washambuliaji wengine wa timu zingine? Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Fiston Mayele alistahili kuweza kupongezwa na TFF ama kuna kaupendeleo?